If we cannot preach the love of God
Tusipouhubiri upendo wa Mungu
in act and word,
katika matendo na kwa neno pia,
we are disconnecting ourselves from Him.
tunajitenga na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because God, He chooses love
Kwa sababu Mungu amechagua pendo
to save our soul.
ili kuziokoa nafsi zetu.
God, He chooses love
Mungu amechagua upendo
to save our soul.
kuziokoa nafsi zetu.
God, He chooses love
Mungu alichagua upendo
to save our soul.
kuziokoa nafsi zetu.
Even us, we choose love
Hata sisi tumechagua upendo
to preach the goodness of God.
kuhubiri wema wa Mungu.
Even us men of God, we choose love
Hata sisi watumishi wa Mungu tumechagua upendo
to save the souls.
ili kuziokoa nafsi.
And we know the battle we are facing is very heavy battle.
Na tunajua vita tunazokabiliana nazo ni vita kubwa mno, vita kubwa sana.
Biggest battle. But we choose love to build God's kingdom
Tumechagua upendo ili kuujenga ufalme wa Mungu kwa gharama yoyote,
in any cost. Because men of God, they don't build their own kingdom.
kwa sababu watumishi wa Mungu hawajengi ufalme wao wenyewe.
No, we don't build our own kingdom.
Hapana, hatujijengei ufalme wetu wenyewe.
Men of God, we are building the kingdom of God.
Watumishi wa Mungu tunaujenga ufalme wa Mungu.
So we are builder of God's kingdom.
Kwa hiyo sisi ni wajenzi wa ufalme wa Mungu, lakini kuna changamoto nyingi sana, kuna hali nyingi sana hatuwezi hata kuzielezea, lakini tunamshukuru Mungu, neema yake yatutosha.
But there's a lot of challenge, a lot of circumstance. We can't even explain. We thank God. His grace is sufficient to us. We may sleep feeling to give up.
Tunaweza tukalala na kuhisi kukata tamaa, tukasema hapana, kesho siwezi kuendelea, sitaweza kuendelea kuhubiri habari za Yesu Kristo kwa sababu nateseka kiuchumi, nateseka,
To say no. Tomorrow I cannot continue. I cannot continue to preach about Jesus Christ because I'm suffering financially. I'm suffering. The ministry is not going on.
huduma haiendelei tena, nateseka, nataka niache kabisa.
I'm suffering. I need to quit. But when you sleep and you wake up, you see His grace covering you again.
Lakini ukilala ukaamka, unaona neema yake na kufunika tena,
You keep moving forward.
unaendelea kusonga mbele.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So, men of God, we know it's only the grace of God, not out of it.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunajua ni neema tu ya Mungu na sio tofauti na hivyo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Among the job I say this is a tough job,
Kati ya kazi ambazo nimewahi kusema hii ni kazi ngumu kabisa ni kumtumikia Mungu.
is to serve God. To serve God, it takes a heart, sacrifice heart,
Kumtumikia Mungu inahitaji moyo, moyo wenye kujitoa sadaka,
because of the difficult time.
kwa sababu ya nyakati ngumu,
Because the work that men of God we are doing
kwa sababu kazi ambayo watumishi wa Mungu tunaifanya
is to deliver people from the mouths of Satan,
ni kuwakomboa watu katika kinywa cha shetani,
is to remove people from the pit of hell,
ni kuwaondoa watu katika shimo la kuzimu, katika ufalme wa shetani.
from the kingdom of Satan. So you can see it's not easy.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio kitu rahisi.
That's why we are facing out of battle.
Ndio maana tunakabiliana na vita nyingi sana, kiuchumi, kifamilia.
Financially, family. Sometimes it's very hard to take care of our kids.
Wakati mwingine ni vigumu hata kuwahudumia watoto wetu kwa sababu ya nafsi moja tu.
Just because of one soul. It is true.
Ni kweli kazi hii
This work is among the beautiful work
ni moja kati ya kazi ambazo ni nzuri sana
if you have a pure heart.
kama una moyo ulio safi.
Among the work that I said in my life,
Kati ya kazi ambazo nimewahi kusema katika maisha yangu kwamba sijawahi kuwa na shauku nazo,
I have never desired, but God's will is great.
lakini mapenzi ya Mungu ni makuu zaidi.
It's the work of God.
Ni kazi ya Mungu.
When God called me,
Mungu aliponiita
I stopped what I was doing.
niliacha kile ambacho nilikuwa nafanya.
I was a businessman.
Nilikuwa ni mfanyabiashara.
I just said, how can I survive?
Nilisema hivi, ninawezaje kuishi?
You are telling me to quit the job, to do your work.
Unaniambia niache kazi, nifanye kazi yako.
How can I survive?
Ninawezaje kuishi?
Because now I'm selling Salaula.
Kwa sababu kwa sasa nauza mitumba, napata fedha.
I'm getting the money. Now you're saying to stop
Sasa unaniambia niache ili nifanye kazi yako.
to do the work. How I'm going to survive?
Nitaishije?
My father, they are not here. My brother, they are not here. My family is just there at Mbeya.
Ndugu zangu hawapo hapa na familia yangu yote iko Mbeya.
I'm just living in ghetto.
Naishi tu ghetto, niko peke yangu.
I'm alone. You are telling me to quit.
Alafu unaniambia niache.
How can I going to survive?
Nitawezaje kuishi?
He said, one thing.
Akaniambia kitu kimoja.
Even now, I'm the one who makes you to survive.
Hata sasa mimi ndiye ninayekuwezesha kuendelea kuishi.
If I wanted you to die, I could kill you years back ago.
Ningetaka ufe, ningeshakuua miaka mingi iliyopita.
But now obey what I'm telling you.
Lakini sasa wewe tii ninachokwambia.
I said, yes, sir.
Nikamwambia ndio Bwana.
I stopped the job.
Nikaacha kazi,
I started doing his work.
nikaanza kuifanya kazi yake.
I have never suffered in my life.
Sijawahi kuteseka kwenye maisha yangu.
It's only when I accept God
Ni pale tu nilipomwitikia Mungu kuifanya kazi yake.
to do his work. It was a tough and difficult moment.
Ndio ulikuwa ni wakati mgumu sana.
At my age, I did not even like that job.
Kwa umri wangu sikuipenda kabisa kazi hii.
I've never liked this job.
Sikuwahi kuipenda au kuitaka kabisa kazi hii.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because of some tough moment.
Kwa sababu ya nyakati fulani zilizokuwa ngumu sana.
There was a time, even a 6 months,
Kuna wakati miezi 6
you don't have any 10 shillings.
hauna hata shilingi 10.
Even 10,000, you don't have.
Hata 10,000 sina.
You get 6 months.
Unakaa miezi 6.
2,000,
Labda 2,000, 1,000,
1,000, just to have 10,000.
kuwa tu na shilingi 10,000.
It sometimes 6 months, you don't see.
Wakati mwingine miezi 6 hujaiona hiyo.
You don't see it.
Huioni hiyo.
It's a life that I've never lived before.
Ni maisha ambayo mimi sikuwahi kuyaishi.
But in God, I cried, I fasted, I say no.
Lakini kwa Mungu nililia, nilifunga, nikasema hapana.
I need to go back to my business.
Nataka nirudi kwenye biashara yangu.
He said, I will kill you.
Akaniambia nitakuua.
One day I said, okay, fine.
Siku moja nilisema sawa.
I wake up in the morning.
Niamka asubuhi.
I just took my bag and said, let me go do business there.
Nikachukua begi langu nikasema mimi narudi kwenye biashara kule.
He said, I will send a car to kick you out.
Akaniambia, nitalituma gari ili likuue.
So I just, when I want to come out,
Nilipotoka nyumbani hivi,
I stand in the gate of the house.
nikasimama katika geti la nyumba.
I said, should I go?
Nikajiuliza hivi niende?
He said, just go.
Akaniambia nenda.
And I'm going to show you that I am God.
Na mimi nitakuonyesha kwamba mimi ndimi Mungu.
No man can fight me
Hakuna anayeweza kushindana na mimi.
and win.
Akashinda.
I said, yes, sir.
Nikasema ndio Bwana.
I surrendered all.
Nikajisalimisha katika yote.
I keep moving forward with a difficult moment.
Nikaendelea kusonga mbele pamoja na nyakati ngumu, maumivu, kupanda na kushuka, lakini Mungu ni Mungu mwaminifu sana.
Pain ups and down. But God is faithful God. We are very careful to choose whom to share
Tuko makini sana kuchagua nani wa kumshirikisha,
because we are afraid to be laughed.
kwa sababu tunaogopa kuchekwa.
And our brothers, our biological brothers, we are afraid of them more.
Na ndugu zetu ambao tumezaliwa pamoja tunawaogopa zaidi,
Because those are saying, hey, where are you now?
kwa sababu watakuuliza uko wapi sasa?
You are saying, God, God, God. Where are you now?
Unasema Mungu, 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 uko wapi sasa? Wapi sasa?
Let God help you.
Acha basi Mungu akusaidie.
Stop that. Why are you begging us?
Achana na hiyo kazi. Sasa kwa nini unatuombaomba?
So we are failing then to share our situation with our biological brothers
Tunaogopa hata kuwashirikisha ndugu zetu hali tunazopitia, kwa sababu wanatucheka.
because they are laughing at us. You're in the church.
Uko kanisani,
Oh, God is great.
Mungu ni mkuu, utabarikiwa.
You will be blessed. God will bless you.
Mungu atakubariki, utafanikiwa, utafanikiwa.
You shall prosper. You will succeed. But yourself, you know.
We mwenyewe unajua,
You are preaching by faith.
unahubiri tu kwa imani.
He said, gold and silver is mine.
Amesema fedha na dhahabu ni mali yangu, usiogope, utafanikiwa, Mungu wangu atakubariki.
You don't worry, don't worry. You will succeed. My God will bless you. We are preaching by faith.
Unahubiri tu kwa imani, lakini katika uhalisia, nyumbani kwako hakuna chakula.
But in reality, home there is no food. Us men of God,
Sisi watumishi wa Mungu,
it's only God grace is helping us.
ni neema ya Mungu tu ndio inayotusaidia, kwa sababu inatakiwa uwe na ujasiri
You know, it takes courage to preach about the blessing of God
kuhubiri baraka za Mungu kwa washirika na kanisa, wakati wewe nyumbani chakula chenyewe hauna.
to the member in the church, and yet you don't have food. It is just God grace.
Neema ya Mungu tu.
But we thank God.
Lakini tunamshukuru Mungu,
He's great more than our ability.
yeye ni mkuu kuliko uwezo wetu.
His ways is not our ways.
Njia zake si njia zetu.
I want to encourage you, my brother in Christ.
Nataka niwatie Moyo ndugu zangu katika Kristo, endeleeni kusonga mbele.
Keep moving on. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I'm coming from the poor family,
Mimi natokea kwenye familia maskini sana,
but now my life in Christ
lakini sasa maisha yangu ndani ya Kristo
has changed everything in the family.
yamebadilisha kila kitu kwenye familia yangu.
So I need to encourage you.
Kwa hiyo nataka niwatie moyo katika nyakati ngumu,
It's a difficult time. Let us put our faith in God.
hebu tumwamini Mungu.
Let's put our faith in God.
Tumwamini Mungu.
It's not late.
Bado hatujachelewa.
God can do anything at any time.
Mungu anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote.
But by the way, our great profit
Lakini hata hivyo pia, faida yetu kubwa zaidi
to the man of God
kwetu sisi watumishi wa Mungu
is to see people accepting Jesus Christ
ni kuona watu wanampokea Yesu Kristo
to be the Lord and Savior.
kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
Just one man to accept Christ
Mtu mmoja tu kumpokea Kristo,
is our great profit to us.
hiyo ndio faida yetu kubwa sana.
Because our profit is beyond human being profit.
Kwa sababu faida yetu ni zaidi ya faida za kibinadamu.
So God is sent us not to take care to have money
Kwa hiyo Mungu ametutuma si ili tuwe na fedha
or to be after offering,
au tuzitazame zaidi sadaka, bali ni kuziokoa nafsi.
to save the soul. Let us keep moving forward,
Acha tuendelee kusonga mbele, songe mbele, tusonge mbele
moving forward, moving forward to save the souls.
ili tuziokoe nafsi.
When we die, God, He will ask us about soul.
Tutakapokufa, Mungu atatuuliza kwa habari ya nafsi.
How many number of souls you saved?
Ni idadi kiasi gani ya nafsi ulizoziokoa?
Not what you have.
Si nini ulicho nacho, sio spika ngapi ulizo nazo au kanisa kubwa ulilo nalo, sio idadi ya washirika kanisani ulio nao, bali ni nafsi.
Not the speaker you have. The big church you have. Not the member in the church you have. Souls. Because God is after soul.
Kwa sababu Mungu anaziangalia nafsi.
And Jesus, He sent us for the one purpose.
Na Yesu ametutuma kwa kusudi moja tu, si kwa ajili
Not for entertainment. To save the soul.
ya jambo lingine, bali kuziokoa nafsi.
Because the kingdom of heaven needs soul only.
Kwa sababu ufalme wa mbinguni unahitaji nafsi tu, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.